Mtoto mchanga anayekadiriwa kuwa wa siku moja ameokotwa alfajiri ya leo akiwa ametelekezwa pembezoni mwa nyumba iliyopo katika kitongoji cha Ludete, kata ya Ludete, halmashauri ya wilaya ya Geita, jambo ambalo limepelekea kuzua taharuki kwa wapita njia katika eneo hilo. Akizungumzia kutokea kwa tukio hilo, shuhuda aliyemwokota mtoto huyo aliyefahamika kwa jina la Eunice Mtesigwa amesema akiwa katika pitapita zake alisikia sauti ya mtoto akilia na kuamua kuifuata sauti hiyo. Wakati akikaribia alimwona mtoto mchanga akiwa ametelekezwa pembezoni mwa nyumba na ndipo alipochukua uamuzi wa kuokoa maisha ya mtoto huyo. Muuguzi katika hospitali ya wilaya ya Katoro, Musa Alfani, amethibitisha kumpokea mtoto huyo mchanga wa kike mwenye uzito wa kilo 2.5 kutoka kwa wasamaria wema, huku akisema mtoto bado ni mzima na anaendelea kufanyiwa vipimo mbalimbali vya kiafya. Hizi ni ripoti za AyoTV na Millard Ayo kutokea mkoani Geita. Mimi ni Baraka Fulgence.
Nilikuwa napita, ilikuwa njiani. Kipindi napita nikasikia mtoto analia. Alikuwa kwenye majani. Nikachungulia, nikasikia tena analia mtoto. Nikasema si huyu mtoto jamani, mtoto. Kuangalia mtoto yuko uchi. Nikaangalia mtoto wa kike, kitovu hajafungwa, yuko uchi. Nikachukua kitenge nikamfunga kwenye kitenge, nikambeba, nikatoa taarifa kwa balozi wa eneo. Balozi akaja, balozi akatoa taarifa kwa mwenyekiti, mwenyekiti akatoa taarifa kwa diwani. Diwani naye akafika, akatuchukua akatupeleka kwenye kituo cha polisi. Tukafika hapo wakatuelekeza twende hospitalini. Kwa sasa tuko hospitalini, mtoto anapewa huduma, ila tuna ugomvi na diwani. Diwani anasema amchukue mtoto na mimi nasema nimchukue mtoto, sina mtoto, aniachie mtoto. Kwa hiyo bado tuna maongezi na diwani.
Mimi asubuhi nilikuwa nafua, baadaye ndio ikatokea tukio kwamba mtoto katupwa nyuma ya nyumba yetu. Baada ya kwenda kule nyuma nikakuta kweli ni mtoto, kuna mama alikuwa amembeba. Baadaye nikawa nimemhitaji yule mtoto. Aliyemuona mtoto ni Eunice, ndo alimuona yule mtoto. Baada ya watu kujaa, na mimi pia nikakimbia kwenda paka pale sehemu ya tukio. Dada Eunice alikuwa hana nguo nyingine, baadaye akawa amenipa yule mtoto mkononi, nikawa nimembeba, akawa amefuata nguo nyingine nyumbani. Na mpaka sasa hivi yule mtoto tulimchukua, baadaye kitovu kilikuwa kijafungwa, akafungwa kitovu. Baada ya kufungwa kitovu ikabidi tumetoa taarifa kwa balozi, balozi akafika. Baadaye tukaenda mpaka kituo cha polisi, tukapewa PFC. Mpaka sasa tupo hospitali na mtoto anapatiwa matibabu pia.
Kuhusu swala la kutupa mtoto, kwa kweli sio tukio zuri kwa kina mama wenzangu. Unabeba mtoto tumboni kwako miezi 9, baadaye unajifungua unaenda kumtelekeza. Sio jambo zuri, sema ukweli, hata Mungu hapendi. Kwa mimi nilikuwa naomba rai kwa kina mama wote, hata kama una mazingira magumu ya kumlea huyo mtoto, ni bora ukaomba msaada kwa watu wanaohitaji kumlea yule mtoto. Kwa mfano kama hapa kuna wadada wanagombania huyo mtoto na wote hawana watoto. Kwa hiyo ina maana hata kama angeenda kwenye uongozi kuomba msaada kwamba sina uwezo wa kulea mtoto, ina maana mtoto angesaidiwa na angeendelea kukaa na mama yake vizuri. Kwa mimi nilikuwa naomba rai kwa wananchi wenzangu, jamani wakina mama, tuendelee kuwatunza watoto wetu.
Basi imefika saa 3:45 nikapigiwa simu. Nikaambia balozi yuko wapi? Nikasema niko hapa. Balozi njoo kwenye eneo lako kuna tukio. Kuna mtoto ambaye ameokotwa mchanga na yuko hai. Kweli nimeenda nikafika pale nimekuta wakina mama ambao wameshatoa huduma ya kwanza. Yule mtoto alikuwa uchi, alikuwa hajafungwa kitovu. Wakina mama wakamfunga kitovu, kisha wakamvika nguo, wakakunja kitenge, wakamvalisha. Basi wakina mama wakawa wamembeba. Hatua hiyo tulipoona hivyo, basi nikawa nimempigia mwenyekiti wangu wa kitongoji cha Ludete.
Kwa leo tumeweza kupokea mtoto ambaye ametupwa. Ni mtoto wa kike ambaye ana kilo 2.4.
Ambao mpaka sasa hatuweza kujiweza kuwatambua wazazi wake, lakini mpaka sasa hali ya mtoto ni nzuri, japokuwa tutaweza kumwanzishia matibabu ya kuweza kumkinga dhidi ya magonjwa ambayo ni antibiotiki, lakini mpaka sasa hali ya mtoto ni nzuri na hana changamoto yoyote. Wito wangu kwa wazazi, kwa wale ambao hawajiwezi, tungeomba waweze kufika kwa viongozi wao ili waweze kupata msaada pale ambapo wanaona kuna changamoto.
Kweli nilimkuta mtoto mdogo mchanga, nafikiri wamemwokota asubuhi, na nafikiri mamake amejifungua majira ya asubuhi ya saa 12, saa 12 kuelekea saa 1. Na mtoto kweli nimuona ni binti wa kike, binti ambaye ana afya nzuri. Tulikuwa mimi na mwenyekiti wangu wa kitongoji pia na barozi wa eneo husika, lakini tuliweza kushughulika tukiwa na polisi kwa pamoja, tukampigia ustawi wa jamii hospitali. Kwa hiyo mtoto tuliweza kumbeba kwenye gari langu tukamleta mpaka sehemu husika kwa ajili ya kuchunguzwa kwa ndani zaidi kwa ajili ya afya yake. Na mpaka sasa hivi tunavyoongea mtoto yuko odini, yuko na madaktari wanamshughulikia. Lakini nitoe wito tu kwamba kwa wakina mama wote Tanzania nzima, mkoa wa Geita, wilaya ya Geita, mnapokuwa na changamoto kama hizi ezekana za kimaisha, pia viongozi tupo, kwa sababu viongozi tupo kwa ajili yenu. Mimi nafikiri hakuna sababu ya kutupa watoto, kwa sababu tunasema watoto ni taifa la kesho. Walikutana kina mama wawili, alikutokea na mwingine, lakini cha ajabu kabisa na cha kushangaza, hawa kina mama waliomokota huyu mtoto pia na wao hawajawahi kubarikiwa kupata mtoto. Kwa hiyo kumekuwepo na mvutano wa hapa na pale, huyu anamtaka, huyu anamtaka. Lakini mwisho wa siku nikawaambia mimi kwamba sasa huyu mtoto kuanzia leo ataitwa jina la mama yangu, ataitwa Regina Jumanne, mimi naitwa Jumanne Misungwi. Na ndio nimesema hata kadi yake ya kliniki iandikwe hivyo, na nitamhudumia mpaka mwisho wake atakaposema nimechoka. Kwa hiyo shule atasoma na jina ataitwa jina la mama yangu, na kwa hiyo ni mwanangu mimi, na nimeguswa sana ndani ya nafsi yangu. Basi hiyo historia legend ambayo naiweka, kwa sababu nitaendelea kusema na muunga mkono mama yangu Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mtoto yuko mikono salama, na niwapongeze sana kina mama walioweza kujitoa kwa ajili na kutoa kanga zao, nguo zao kwa ajili ya huyu mtoto.